Hili ni tarajio kwamba sasa tunaweza kukemea na kukumbusha wajibu wetu. Mnayo mamlaka ya kukemea, na hasa hao wazembe, wezi na wabadhirifu, kwa kutumia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa ndani ya serikali. Na kiongozi lazima uwe makini wakati wote kuhakikisha kwamba haya hajitokezi ndani ya taasisi yako. Wewe ni mkuu wa taasisi, wewe ndio kiongozi wa taasisi, simamia pia na taasisi ambata kwa zinatekeleza haya. Lakini pia kusimamia nidhamu kwa ujumla wake na uwajibikaji. Nimelieleza vizuri mwanzo, kwani matarajio yetu kwamba swala la nidhamu na uwajibikaji litajitokeza kwenye taasisi ili kuleta mafanikio zaidi. Lugha ya staha, hii ni muhimu sana. Tunapaswa kuwa makini wakati wote tunapozungumza na umma katika mikutano ya hadhara au kupitia vyombo vya habari. Hakikisheni mnatumia lugha fasaha nzuri na yenye staha. Tujitahidi sana kuepuka kutoa lugha za matusi na mizaha iliyopitiliza. Kila jambo lifanyike kwa kiasi. Mizaha ikizidi, mnaonekana mnachekesha, na hata tunapotoa matamko muhimu ya serikali hayapewi uzito unaostahili. Kwa hiyo hilo nalo lizingatiwe sana. Lakini vile vile mnapaswa kujizuia hasira mlizo nazo, chuki mlizo nazo, na kuongea ukiwa na hasira. Wakati mwingine ukiongea una hasira unaweza kuzungumza lugha ambazo zinaweza zikawakera wenzio. Kwa hili nalo muhimu sana. Ukiona umekasirika, wala usiende kwenye mkutano. Wewe waambie tu waziri ana shughuli nyingine mpaka utakapotulia tulia. Ndio mbinu hizo. Ukiona leo nimekasirika sana, kuna vitu vimezidi kichwani na una kazi muhimu ya kukutana na jamii, kuongea na watu, wewe jizuie tu, wala usiende, sema tu waziri ana shughuli maalum. Tuma msaidizi, sema ana shughuli maalum au ana simu ya mkuu. Basi watu wanasubiri umalize simu, kumbe unajituliza tuliza. Nayo pia hii ni muhimu. Ndugu viongozi, tunapaswa kuunga mkono matamko ya viongozi wakuu. Hili ni muhimu sana. Mheshimiwa Rais anaposimama kwenye podium anaueleza umma wa Tanzania, chochote anachokieleza kama kinakugusa kichukue kama agizo. Makamu wa Rais anapokuwa anahutubia popote alipo, sikiliza kwa makini. Chochote anachokiagiza ni agizo la kwako. Hata Waziri Mkuu na yeye pia anapotamka popote alipo, kama kuna jambo linakugusa lichukue, na yote haya mkayafanyie kazi. Wako wengine yakisema asema ndiye asubiri barua yake. Rais hawezi kuandikia barua wewe. Makamu hawezi kuandikia barua, ataandika barua ngapi? Na hasa huku chini tumeona kwa wenzetu huku. Na hiyo tukiacha, hata nyie mawaziri mtakapokuwa mnatoa maagizo kwenye wizara, makatibu wakuu watakuwa wanatamani muandikie barua. Haiwezekani waziri ataagiza ndani ya wizara, ataandika barua ngapi kumwandikia katibu mkuu wake? Kwa haya ni mambo muhimu sana.
Kuweza kuzungumza maneno mawili matatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imefarijika sana kwa kulipa umuhimu tukio hili na kukubali kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwa mgeni rasmi. Nafurahi pia kuona ushirikiano tulionao baina yetu wizara na taasisi ambayo tunaisimamia, taasisi yetu ya uongozi, kwa kuandaa mafunzo ya kutujengea uwezo sisi waheshimiwa mawaziri na pamoja na manaibu waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafunzo haya kama ambavyo mtendaji mkuu amesema hapa yaliwahi kufanyika nyakati za kipindi cha serikali ya awamu ya nne. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninyi viongozi wetu wa taifa hili, Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Isidori Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maono yenu na kuona umuhimu wa semina hii kwetu ya mafunzo kwetu sisi waheshimiwa mawaziri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo nimesema, mafunzo haya ni sehemu pia ya mfululizo wa programu za mafunzo kwa viongozi ambayo pia nimewaagiza taasisi ya uongozi iandae na kuhakikisha inawafikia watumishi wa viongozi katika wizara mbalimbali, idara na wakala za serikali.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, programu hizi za uongozi ni muhimu sana katika kuhakikisha sisi viongozi tunakuwa na weledi na uelewa mpana wa masuala ya uongozi.